Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kinaendelea kati ya Queen Darleen pamoja na Isihack Mtoro. Queen Darleen bwana ameweza kukili kupitia interview ambayo amefanya Wasafi kwamba bwana yeye anajiita Mwanahawa Juma Isaac sijui na nani, ametaja majina kama yote ya ukoo wake. Anasema nakiri kwa kinywa changu mwenyewe sipo tena kwenye ndoa. Nakiri kwa kinywa changu mwenyewe sipo tena kwenye ndoa, ambao jamani wanaweza kadhani kwamba ni longorongo. Hiki hapa ambacho kakisema Queen Darleen. Queen Darleen amefanya interview na kusema hivi, tumsikilize hapa.
Tena mimi mwanao Abdul Juma Isaac Luninze sipo, almaarufu Queen Darleen, sipo kwenye ndoa. Natamka kwa kauli yangu mimi mwanao Abdul Juma sipo kwenye ndoa.
Hayupo kwenye ndoa.
Mimi mwanao Abdul Juma Isaac Luninze sipo, almaarufu Queen Darleen, sipo kwenye ndoa. Natamka kwa kauli yangu mimi mwanao Abdul Juma sipo kwenye ndoa.
Jamani, hayupo kwenye ndoa, hayupo kwenye ndoa. Vile vile akaja kaandika kwamba nimekubali kumwacha mtu ninayempenda ili kumlinda mtu ninayempenda zaidi. Nampenda sana mtoto wangu, nampenda sana mwanangu. Anasema Bariki Isihack Mtoro, wakubwa wenzangu mtanielewa. So hapa kuna huyu hapa shabiki hapa akaja akasema kwamba kutokana na kitu ambacho amekielewa, amekiandika hapo Queen Darleen, yeye anasema hivi, mimi nilivyomuelewa hapo Queen Darleen, yani ugomvi upo si kwa mwanaume, no, ni kwa mke mwenza. Itakuwa mke mwenzake Queen Darleen anamchukia Queen Darleen kiasi kwamba anaanza kumrogeza mpaka kumrogezea mtoto wake Queen Darleen. Maana yake hapa anaanza kumroga mtoto wake Queen Darleen. So kitu bora tu Queen Darleen alichokiamua ni kuwa mbali na huyo mwanaume ili kunusuru dogo. Anasema kwamba asije akapoteza maisha, na hisi ndivyo hivyo kwangu mimi nilivyoelewa. So hayo ni maoni tu ya watu na nini kwa kile ambacho amekiandika Queen Darleen. Isihack Mtoro bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika kwenye akaunti yake Instagram baada ya haya mambo yote kuwa yanaendelea, Queen Darleen kusema ameachika rasmi, hayupo kwenye ndoa. Isihack bwana akaja akasema halimkuti mtu jambo mpaka alichume mwenyewe kwa mikono yake. Alimkuti mtu jambo mpaka alichume mwenyewe kwa mikono yake. Kwa maana yake Queen Darleen mpaka amevunja ndoa yake, mpaka mwanaume ameamua kumwacha ni kwa sababu aliyataka mwenyewe. Kafanya nini mtoto wa watu? Kafanya nini mtoto wa watu? Kafanya nini binti wa watu? Lakini Isihack anakwambia halimkuti mtu jambo, halimkuti mtu jambo mpaka alichume mwenyewe kwa mikono yake. Tayari kweli kweli fumbo fulani hivi wakubwa tu ndo watakaomuelewa. Kama Queen Darleen alivyosema, mimi wakubwa tu ndo watakaonielewa. So hapa comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Queen Darleen bwana kuwa ameachana na mume wake. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema du, mapenzi ni kiboko bwana. Anasema oho, mbona mapema hivi? Alafu mbona ameachana kimya kimya? Kwa sababu kwamba sasa sisi natuhusu nini? Anasema kwamba mke chururu. Mwingine akaja akasema kwamba wanaonaga wake za watu kama wanafaidi sana, ila hawajui mahaba. Anasema kwamba hawanogi chumvi, wazembe, hawajitumi. Ukiona mume wa mtu kakufuata ujue umalaya tu unamsumbua, na wala si habari anazokuletea. Anasema kero zilizo kushinda mkewe, kwamba kero zilizo kushinda mkewe, sijui ana maana gani, lakini huyu hapa anamaanisha kwamba Wanaonaga wake za watu kama wanafaidi sana, ila hawajui mahaba. Anasema hawanogi chumvi. Anasema ni wazembe, hawajitumi. Anasema ukiona mume wa mtu anakufuata jua ni umalaya wake tu, lakini sio kwamba anakupenda. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tukusaidie nini sasa? Na ulivyokuwa unatamba mitandaoni Queen DARLEEN, leo umeachwa kizembe sana. Na sijui kama umeacha umeachwa. Watu wana maneno ya kejeli kweli kweli. Kwamba Queen DARLEEN ulivyokuwa unatamba mjini, ulivyokuwa unatamba mitandaoni, leo umeachwa kizembe sana. Leo umeachwa kizembe sana. Mwingine akaja akasema kwamba mimi Rehema David sipo kwenye mahusiano yoyote, mnielewe. Anasema yeye alimaarufu kama Rehema David hayupo kwenye mahusiano yoyote, mnielewe. Mwingine akaja akasema video call zangu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba akome huyo mwana Hawa. Mwingine akaja akasema nakupenda sana we dada, maana unajiamini kinoma. Kwa sababu kwamba du mapenzi ni kiboko. Anasema na ile mikogo yote na matambo yote leo kwenye mitandao unakiri. Anasema kweli mapenzi hayana ushujaa. Anasema ndo maana nimeamua kukaa zangu pembeni kujitafunia popcorn zangu. Anasema kwamba huku nikiwatazama wanaotamba na mapenzi. Huyu hapa mwingine anasema Isihack wangu peke yangu leo iko wapi? Sasa kwamba sasa nataka mume mwingine au? Kwa sababu kwamba du nampendaga huyu dada maana anajiamini hatari yani. Kwamba bwana yeye anampenda sana Queen DARLEEN kwa sababu ni mdada ambaye anajiamini. Kwa sababu kwamba mkiambiwa msingilie ndoa za watu hamtaki kusikia. Haya leo yamemkuta, amemwacha na mwenzake. Au mwingine akaja akasema kwamba sijapenda mimi, mbona kasarenda mapema hivyo? Surrender why? Surrender who? Surrender where? Surrender what? Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.